Posta ambayo inasambaa ya Gigy Money kusema kwamba wewe ni bibi na ukapimwa akili kuhusiana kwamba kuna kitu ambacho unaweza kumsema kiubaya. Je, una jambo gani kuhusiana na hii posti pamoja na maneno ya Gigy Money?
Inabidi nitoe miwani kwanza. Eh? Gigy Money amesemaje?
Kwamba wewe ni bibi, hawezi kushindana na wewe, kwa kweli ni mkubwa sana, kama ni mama anaona aibu kukujibu, na pia kwamba akili yako haijakaa sawa ukapima akili. Je, kuna ugomvi wote na unaweza kusema lolote juu na ya maneno hayo ambayo Gigy ameweza kuyasema?
Kwanza Gigy Money ni mdogo wangu. Cha pili mimi sishindani kwanza yani na yani wadogo zangu. Mimi kama hapa mnavyoniona nimekuja yani kumsupport mdogo wangu Lukamba. Na Gigy Money ni mdogo wangu. Kama yeye ameniambia mimi nikachekiwa akili, mimi nadhani yeye ndo akachekiwe kwanza akili kwa sababu yeye ni mdogo wangu. Kwanza yeye ndo kaniiga nyimbo yangu ya Wema. Mimi nimetoa Wema, alafu video yangu ya Wema yeye kapewa na BFF wake Masha. Unaona? So yani jinsi alivyoniambia mimi nikachekiwa akili, yeye mimi nadhani akachekiwa kwanza. Alafu akishachekiwa yake na mimi nitaenda kuchekiwa kama niko sawa au siko sawa. Au unaonaje Spaina?
Okay, unasema kwamba
Kwa sababu sisi tuna copyright na kila kitu ya. Na hii nyimbo na wewe ndio umeniandikia. Alioniandikia nyimbo ya Wema huyo hapa.
lakini Gigy Money anasema kwamba nyimbo hiyo ya Wema ni ya kwake mwenyewe, ametuliza akili akakaa chini akaandika, lakini still wewe unasema kwamba nyimbo ni ya kwako. Sasa hapa Miriam Odemba tumwamini nani, tumwache nani?
Gigy Money amesema ile nyimbo ameandikiwa na yeye ametoka Temeke kwenye Sigele. Sasa mimi pia Miriam Odemba sio tu nilikuwa modo, mimi pia ni mtoto wa Magomeni. Yeye ni mtoto wa Temeke, mimi ni mtoto wa Magomeni. Sasa mimi ndo nilianza yani kusikiliza ile nyimbo, Gigy Money alikuwa bado hatajazaliwa. Yeah. Gigy Money mimi naona yani siwezi kushindana na mtoto kitu cha kwanza. Yani kwanza yeye ni mtoto yani. Yani namzaa kwanza nimesimama. Sasa siwezi kushindana naye. Yeye ni mdogo wangu na nampenda. Aendelee tu kuimba zile rap zake, singeli aniachie tu mimi kwa sababu mimi ni modo, najua kuiweka singeli kimataifa zaidi na kuitangaza singeli kimataifa zaidi, kwa sababu angalia singeli yake, angalia na singeli yangu, ipi iko juu?
Okay, vipi kuhusiana na mahusiano yako wewe pamoja na Ibra? Kuna lolote hili? Maana tunaona hatuelewi, ukiangalia huku ukiangalia vile, majibu hatuyapati. Wewe unaonaje, kuna kitu gani kinachoendelea kati wewe na Ibra?
Ibra ni mdogo wangu. Ibra nampenda. Ibra ni kipenzi changu. Ibra ni BFF wangu. Sasa msubirie, kuna kitu kikubwa kinakuja mimi na Ibra. Yes.
BFF kutoka kwenye BFF mpaka mdogo wako kuna distance hapo, kuna mkanganyiko.
Mpaka nimemwimbia nyimbo, hamjaona nyimbo yangu ya Nipende? Nimemwimbia Ibra.
Mdogo wako BFF wako.
BFF wangu, sasa msubirie, kuna kitu kikubwa kinakuja.
Ongo nyinyi.
Hapana, kuna kitu kinakuja. Yaani msubirie tu wa Tanzania, kaeni mkao wa kula. Yes. Nampenda Ibra kwa sababu mimi kanialika, kaniambia Miriam Odemba njoo dadangu, kanipigia saa 1 asubuhi, kaniambia nakuomba dadangu leo saa 1 asubuhi.
Leo hiyo.
Kaniamsha, yani katika simu ya kwanza nimeshtuka, jana nilikuwa na fashion show ya Deo mdogo wangu ya Tanzania Festival Fashion Week. Nilikuwa nimetoka after party, nimerudi nyumbani saa 11. Lukamba naye kanipigia saa 1 asubuhi.
Wewe tegemee kuna video kubwa katika Singeli na jambo la Lukamba.
Mimi naona kuna kitu kikubwa mdogo wangu amekiandaa, kama na singeli, na mimi mnavyonijua ni queen of singeli sasa hivi. Labda na jambo lake kubwa, tutegemee vitu vikubwa, na kuna kitu hapo Emerging Media, so tuangalie ni kitu gani amekiandaa. Yeah.
Kuhusiana na photoshoot, models nyinyi bwana, photoshoot ni jambo lenu kubwa kuliko kitu kingine chochote. Kwa tegemee kazi kubwa sana pia kwenye photoshoot zako pamoja na brand ya Lukamba kwenye swala la production.
Kama mnavyojua Lukamba alikuwa ni photographer wa Diamond Platnumz na alikuwa ni photographer mzuri tu na ana nidhamu, ni kijana mwenye nidhamu. Na sasa hivi ametoka kule, ameamua kufungua kampuni yake mwenyewe na kuajiri vijana, na vijana ni kizazi cha kesho. Tuangalie, kwa sababu yeye alipata kazi kwa Diamond Platnumz kamwajiri, na sasa hivi amekuwa baba, amekuwa kijana ambaye anaweza kujitegemea na kwenda kuwapa vipaji wa vijana wengine wadogo. Sasa tuangalie jambo gani ambalo anakuja nalo, tumsapoti. Mimi namsapoti kama dada mkubwa Miriam, ndio maana nimekuja hapa pia kumsapoti.